The person in that video is not me. Mimi sina shimo kubwa hivyo.
Kuna hii video ambayo umeona hapa. Kuna kitu ambacho kilipelekea mpaka huyu mama kutengenezwa akiwa anazungumza hivi. Hizo video mnaona hiyo shimo sio yangu, sijui nini nini. And I'm going to show you that video ambayo ilipelekea huyu mama kutengenezwa namna hii. And since kama kuanzia juzi huyu mama amekuwa the talk of the subject kwa mtandao. Amevuma kila mahali, picha zake za uchi akiwa uchi zikiwa zinaenea kila mahali, akiwa ameingiza vidole, akiwa anajifanya kabisa. So painful to watch, especially from this woman. Vile unamuona na huo umbo lake, vile unamuona how big he is, how big is he is, how respective, vile anaonekana hata kuvalia kwake, manake picha zake zimetokea nyingi sana. Si mtu mwenye unaweza ukasema she is used to this. Maybe mtu anaweza akasema this is the work that she is doing. I'm going to show you that video. Imagine kufika jana ilikuwa inasemekana ati ni fundi, ni simu ilipelekwa kwa fundi, sijui ikafanywa vipi mpaka hizo video zikatokea. But now the truth is out. This woman alikuwa right tu. Hebu msikilize kwanza.
Ke Mungu wa Kenya, tafadhali naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu hakika kama itawezekana mnisamehe na mnisaidie vyenye mtaweza nyinyi. Na hivi kuelezea hizi vitu ndio vitu za aibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi.
Imagine doing this to a whole woman kama huyu. A man amemdanganya, amemwambia that nitumie picha zako za uchi, nitakuwa na kusupport, nitakuwa na kupatia pesa, nitakuwa na kusaidia watoto wasome. Imagine that man aliangalia akaona that there is kuna venye anaweza akafanya akatengeneza pesa from this woman. By the way, mimi huwa nashindwa tu. What kind of a man is that? Yeye hata angeweza kuangalia hata hayo mazingira yenye huyo mama yuko, hiyo nyumba yenye huyo mama yuko, halafu akapiga mahesabu hiyo pesa yenye anaweza akaanza kudemand from this woman, huyu mwanamke atakuwa nayo. Surely that is that just trolling the woman, kumharibia jina, kumfanya even mentally the woman is not okay. Because yesterday watu walikuja kwa nyumba yake mahali alikuwa anaishi, watu wakajaa wakamtafuta. Imagine wanataka kumupiga, wanataka kumuua kwa sababu ya hiyo video ambayo nimekuambia I'm yet to show you. Naenda kukuonyesha hiyo video yenye ilitokea akiwa anajifanya anachingiza vidole. So painful. Ukimsikia na sasa hivi vile anazungumza akiomba msamaha, akilia, mimi sikujua, nilidanganywa. Na imagine amesema is a young lady ambaye alimfundisha, akamwambia njoo nikuonyeshe vile huwa natengeneza pesa, ndio sitoki kwa nyumba, lakini niko na pesa nakula vizuri kama Esuyu.
Ndiye akapeleka mama wa wenyewe, mama kama huyu, kwa mambo, akaenda kushiriki mambo ya kijinga yale yenye huyo msichana anafanya. And it's as if, to my thinking, it's like that man ambaye alikuwa amemtumia huyu mwanamke video yake, ndani akamwambia nitumie yako, ndani akaanza kumtroll, nitumie pesa, kama unitumii nitatuma hizi video zako kwa mtandao. Kuna uwezekano that man and that lady walikuwa kimoja, walikuwa wanachuana na walikuwa wamepangana. Wewe sasa fanya hivi, mtumie pesa, from there tutakuwa tuna harvest kutoka kwake. You may find that that lady ambaye aliintroduce huyu mwanamke kwa hiyo kazi, hivyo ndivyo anakulia watu. Anapanga wanaume zake, anaongea na mwanamke mahali, anamwambia njoo nikufundishe. Anaseti mwanaume mahali fulani ambaye atakuwa anamuitisha pesa na wanaenda kuwawanya na huyo msichana. That is to my thinking. Ndio manake mimi ninafikiria huyu mwanamke ambaye alikuwa anafanya hivyo aelezee huyu mwanaume ni nani, na and that lady ambaye alimfundisha hiyo kazi ni nani. Hao watu wote wanafaa kuwa held accountable, waweza kuchukuliwa na serikali na serikali iweze kutathmini ni nini kilikuwa kimeendelea between these two. Ndio tunaweza tukakomesha mambo ya cyberbullying. By the way, huyu mwanamke vile umemsikia anazungumza hivi akiwa analia, naomba msamaha. Hata anasema ajui vile atarudi back to Meru, maana alifukuzwa na watu, nyumba yake ikafungwa, sasa ametoroka. Imagine hata wakati atarudi huko nyumbani ataangaliana na watu katika njia gani? So bad. Imagine it's bad. Ni vibaya mno. Imagine hata watoto wake vile wanamuangalia that this is now our mother. Huyu ni mama yetu huyu. Video zake zimeonekana kila mahali. But anyway, mimi kile kitu ambacho naweza nikasema, justice for this woman. Huyo msichana ambaye alimfundisha hiyo kazi na huyo mwanaume ambaye amefanya mpaka video zake zimeenda everywhere. Hao watu hata saa hii vile tunazungumza wangekuwa wako ndani, wangekuwa washawekwa ndani, ndio mambo mengine iendelee. Because if those people wataingizwa ndani kufunguliwe kesi, mambo kama haya hayawezi endelea. Anyway, mama ameshaomba msamaha na mimi nasema kama ameomba msamaha, mbona asisamehewe? Na mwenyewe amelia, amesema si kupenda kwangu, mimi sikujua. Just forgive that lady na maisha yaendelee.